Watoto wa Mungu ndio, watoto wa Mungu ndio, waimba daima waimbao chini. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Twaona rohoni baraka za Mungu, tusijafika mbinguni, tusijafika mbinguni, kwenye utukufu, kwenye utukufu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Tutakapomona masumbuko basi, uwe maji ya uzima, uwa maji ya uzima, anasa halisi, anasa halisi. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu.
Asante. Ningependa tuweze kuingia katika kipindi cha mwisho, kipindi ambacho ni cha Bible study wakati wa jioni, na baadaye tutaweza kumalizia kupitia kipindi hichi ambacho tuko nacho na tunakwenda kuanza saa hii. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja, lakini kama ilivyo desturi ya watu wa Mungu, kwanza ni sala ama kumtanguliza mbele Mungu, tusije tukafika katikati tukakosa kumaliza kwa sababu ya kutokumtanguliza Mungu. Wacha tuweze kuomba na baadaye tuweze kuanza moja kwa moja. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakujali, na ya kwamba Mungu wewe ndiye peke yake unaweza kutuokoa, unaweza kutufanya upya kwa sababu ya utu wetu wa kale ambao Baba hatuwezi tukajifaidia chochote. Tufanye upya sasa kupitia kwa neno lako, ili Baba turudi kwako na kuendelea kufanya yaliyo mapenzi yako. Tuepushe na mabaya yote ya mwovu Ibilisi. Jenga imani zetu, jenga imani zetu ili ziwe thabiti zaidi, tuweze kumshinda yule mwovu Ibilisi kupitia kwa neno lako na kupitia Baba kwa maombi. Tusaidie sote kwa pamoja. Roho yako Mtakatifu atukumbushe siku baada ya siku, ili Baba neno lako lidumu katika mioyo yetu, litusaidie na litujenge upya, lituandae kwa ajili ya ufalme wako. Na kipindi hiki cha mwisho ambacho Baba ni wakati wa mwisho ambao mafundisho mengi yatatokea duniani, lakini neno lako litakapokaa ndani yetu nawe kuwa ndani yetu, Mungu tutaweza kushinda na hatimaye Baba tutakuwa washindi na kukulaki pale mawinguni. Tusaidie na tuanzapo hadi tamati, ni kwa Kristo Yesu Mwokozi tumeomba, amen. Ayo, naomba tuweze kuanza moja kwa moja, naomba tuweze kuanza moja kwa moja, na ni kipindi ambacho ni Bible study. Bible study nukala sana sana Sinena mimi haki yangu funene nao sini. Na pia ni wakati ambao nukalakala funa maswali labda funadima fukendazi fukauza. Leo nataka tuweze kuangalia hoja ama maandiko ambayo yanatumiwa na wale ndugu zetu ama watu wengine kwa ajili ya madai yao ama kujifaidi wao wenyewe. Leo nataka tuweze kuyaangalia na tutaanzia katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Hili andiko ni andiko ambayo huwa linasomwa na watu wengi, lakini vile ambavyo wanalitafsiri ama wanatafsiri andiko hiyo sio Biblia inachomaanisha. Na ndio leo nataka tuweze kuangalia katika hilo fungu, Mungu alikuwa anakusudia nini katika andiko hiyo ama linatufundisha nini? Hebu soma
Mwanzo 1:6.
1:26.
1:26.
Ndio.
Inasema, Mungu akasema,
Mungu anasema, nasemaje?
na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Aya, hapa ni Mungu anasema, na anasema akiambia mwingine ama akiambia wengine, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu.
wakatawale samaki wa baharini.
Achia pale. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hivyo hapa kuna vitu mbili. Mungu yule anayezungumza naye, yule ama wale ambao anazungumza nao, anakusudia wafanye mtu kwa mfano wao ama kwa sura yao. Hizo vitu mbili. Kwa hivyo yule ambaye Mungu anaongea naye, kitu cha kwanza ana mfano wa Mungu na pia ana sura ya nani? Ya Mungu. Lakini swali linakuja hivi, Mungu alikuwa akiambia nani ama akiambia kina nani? Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali ambayo nataka tuweze kulijibu. Alikuwa akiambia nani ama akiambia kina nani? Na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hiyo ndio swali. Sasa unapoulizwa, wewe unaitwa nani? Huyu anaitwa nani?
Kwa Fatuma.
Fatuma. Wewe Mulungu anaambira hani? Mama hani?
Mimi.
Mama.
Marehemu.
Mama hani?
Mame Beti.
Mama Beti, Mulungu anaamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa akiambia nani? Hiyo ndio swali.
Hapo nafikiri ilikuwa ni baba anamwambia mwanawe.
Baba alikuwa anaambia mwanawe. Hayo, wewe anaambira hani?
Anaambia mwanawe.
Anaambira mwanawe. Oh. Wale anaambira hani? Mwanawe. Oh, Yesu, mwana, Yesu. Haya, sasa nataka tuweze kuangalia hili andiko kiundani zaidi, na pia tuweze kuwa makini ili andiko lisitumiwe tena vibaya na watu wengine. Kwa hivyo andiko limesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hivyo katika Biblia nzima ukitaka kujua ama ukitaka kuweza yule ambaye andiko hili analitumia vibaya, ni lazima uwe unalifahamu kidogo, kwa sababu kuna ujanja ambao huenda ukaonekana, huenda katika andiko hilo umejificha. Kwa mfano nilikuwa juzi tulikuwa tukifanya debate na yule Pastor Katana, na alitumia andiko hili akisema hapo Mungu alikuwa anaambia mwanawe na pia alikuwa anaambia nani? Roho. Na kuna uwezekano ya kwamba akawa mkweli ikiwa wewe haujui. Kuna uwezekano akawa kuna uwezekano kwa madai yake yakawa ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema na tumfanye. Kwa hivyo kuna yule ambaye anazungumza naye ama kuna wale ambao wanazungumza naye. Sasa wewe ukitaka kujua ni kina nani, lazima urudi katika Biblia na uweze kusoma na uelewe Mungu alikuwa akiambia kina nani. Hiyo ndio jibu Litakuwa la hakika, kwa sababu ni lazima tuchimbe katika maandiko tujue Mungu alikuwa akiambia nani. Sasa hebu tuchukue hivi hii point. Kwanza, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo katika Biblia nzima nani alikuwa na mfano wa Mungu? Yesu Kristo. Andiko barasa, andiko. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Aliye na mfano wa Mungu ni nani? Yesu. Andiko,
Wafilipi 2:6.
Soma hiyo andiko.
Wafilipi
2:6
inasema,
Inasemaje?
Ambaye yeye mwanzo alikuwa ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
hakuona kule kuwa sawa na Mungu
ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Ndiyo, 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 Tunaendelea ama tuachie hapo?
Kara aho.
Peana mic, peana mic. Swali lilikuwa ni gani? Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tukauliza katika Biblia kuanzia Mwanzo 1 mpaka Ufunuo 22:21, hapo katikati aliye na mfano wa Mungu ni nani? Huo ndio swali. Huo ndio swali. Akatoa Filipi 2:6. Aya imesema ambaye hapo mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa akachukua namna ya utumwa. Sijui hiyo andiko, hakuna mfano wa Mungu. Ama hebu tuambie.
Lakini Biblia imesema ukisoma hapo 2 ukianza hiyo 6 inasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ana namna ya Mungu.
So kwa namna ya Mungu inaweza inamaanisha pia alikuwa ana mfano wa Mungu, yani namna kama mfano.
Sisi tunataka neno mfano, si ndio hivyo?
Mfano.
Mfano si namna. Mfano?
Lakini hiyo namna inaweza kutumika kama mfano.
Oh, haya sawa, inaweza ikatumika kama mfano. Sawa. Haya, mwingine. Mwingine.
Waebrania 1.
Waebrania 1. Wajua kile ambacho tunataka tufanye ni kwamba andiko hili linatumiwa vibaya. Ni lazima tujue aliye na mfano wa Mungu ni nani katika Biblia, kwa sababu Mungu yule anazungumza naye ama wale wanaozungumza nao wana mfano wa nani? Wa Mungu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Ni ngapi? Unasema ngapi? Waebrania 1 1:3 Waebrania, ndio.
Waebrania 1:3. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amefanyika kuwa bora kupita malaika kwa kadri alifanyika
Amefanyika mbora. Mbora. Si ndio hivyo? Imeandikwa hivyo.
hapa, amefanyika bora.
Mbora. Si bora.
Hii imeandika bora kupita malaika kwa kadri ya jina lile alilorithi tukufu lililo tukufu kuliko lao.
Bora. Hiyo nayo haitusaidii. Si ndio hivyo? Inatusaidia? Haitusaidii.
Chapa
Andiko.
alikuwa mng'ao wa nafsi yake. Chapa cha
Hiyo pia haitusaidii. Unajua wale watu wa nomino, kwa mfano yule pastor alikuwa anatumia hiyo akiweka wangapi?
Watatu.
Akiweka watatu, akiongeza ili wawe watatu. Mungu alikuwa kuna wengine wawili alikuwa anawaambia. Kwa hivyo ni watatu. Akitetea Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Unaona?
Hapo wanaweka Trinity hapo, lakini hapo hakuna Trinity. Ndio nikauliza yule ambaye ana mfano wa Mungu kuanzia Biblia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 ni nani? Ndio swali. Lakini hizo maandiko mbili, Wafilipi 2:6, Waebrania 1:3, bado haijatusaidia. Lakini wacha hebu tusaidiane katika kitabu cha Wakolosai 1:15. Tuanzie pale. Wakolosai 1:15. Aliye na mfano wa Mungu katika Biblia ni nani?
Wakolosai 1:15.
Unajua, kabla hujasoma, unajua, acha niwaambie kitu. Kuna uwezekano wa kwamba umepata, umesema ni Yesu, lakini thibitisho ukawa hauna. Unaona? Na lazima utoe ushahidi ili jambo liwe la nini? La kweli. Si ndivyo? Si hata Pius ametoa andiko hapo akisema katika Kumbukumbu la Torati 19:15, shahidi, lazima kuwe na shahidi ili jambo liwe la nini? La kweli. Kwa hivyo hebu soma hiyo Wakolosai 1:15.
Naye ni mng'ao, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye Yesu Naye Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Unaona? Kwa hivyo andiko limesema Yesu ni mfano wa Mungu asiye nini? Asiyeonekana. Kwa hivyo kwa Biblia nzima yule ambaye ana mfano wa Mungu ni Yesu. Lakini lazima utoe andiko. Ni mfano wa Mungu kwa andiko gani? Utoe, si ndivyo? Ili hata yule ambaye anaweka tafsiri zake hapo uweze kufanya nini? Kumthibitishia hapo hakuna utatu. Hapo hakuna utatu. Kwa hivyo Biblia inasema katika hiyo Wakolosai 1:15 inasema yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Yesu ndiye aliye na mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia nani? Mwanawe. Kwa sababu mwana ndiye ambaye ana mfano wa nani? Wa Mungu asiyeonekana. Haya, katika hiyo Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na pia imemalizia kusema na kwa sura yetu. Sasa aliye na sura ya Mungu bado ni nani katika Biblia na andiko?
Hiyo Yesu
Yesu. Andiko
andiko hiyo 1:3.
ni chapa ya nafsi yake.
Chapa chapa sura. Ama nataka direct.
Chapa, chapa.
Chapa si sura.
Chapa si sura. Chapa ni sura. Kizungu inaitwa chapa, kizungu ni
Image of invisible.
chapa, kizungu. Kizungu ni chapa.
Chapa kizungu. Image.
Sura kizungu ni
Ndio ile no.
Unajua kizungu wamesema ni image, lakini sasa wametafsiri tofauti.
Biblia kizungu iko.
Image mwingine amesema ni chapa, mwingine akasema ni sura.
Kwa yani
Sura ni chapa. Kizungu inatafsiriwa, unaweza ukitafsiri kizungu inasemaje?
kwa kizungu hapo imekuwa image of invisible God. Image.
Invisible God. Image.
Sasa hiyo tafsiri yake ndio sasa wengine wanatafsiri sura na wanatafsiri chapa.
Alafu hiyo ndio hiyo chapa sasa.
Yaani kizungu amesema he is the image of invisible God, si ndio?
Invisible.
Alafu sasa Kiswahili wengine wanatafsiri chapa, wengine wanatafsiri sura.
Sura.
Yaani kulingana na ule
Kiswahili. Kiswahili.
Kiswahili.
Mufti. Haya, kwa hivyo ni sura. Hapa tumekuja kwa sura, si ndivyo? Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hivyo sura, aliye na sura ya Mungu ni Yesu katika hiyo Wakolosai 1:15. Sasa tumekuja kwa sura. Kuna yule ambaye ana sura ya Mungu, bado tumesema ni Yesu, si ndivyo? Sasa andiko hiyo haitatusaidia, tutoe tu maandiko ambazo tayari tunaenda tayari kwa jibu. Acha niwasaidie. Wakorintho wa pili 4:4. Hii ni andiko ambayo lazima unapotaka kuelewa utumie maandiko ingine ili uweze kuelewa hiyo, kwa sababu kuna wale ambao wanaweka tafsiri zao ambao ni tofauti Biblia haifundishi hivyo, hapo hakuna utatu. Mwanzo 1:26 hakuna utatu. Hapo ni Mungu alikuwa akiambia mwanawe. Yesu ndiye ana mfano wa Mungu na Yesu ndiye ana sura ya Mungu. Kwa hivyo Yesu anaposema na Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa akiambia nani? Mwanawe. Na hata Ellen G. White alijua hivyo. Tutaenda hapo, hebu soma
Umesema
Eh?
4 wa Korintho wa
Korintho wa pili 4:4,
Wakorintho wa pili 4:4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Mike, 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 Mike.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii imewapofusha fikra zao
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao,
wasioamini,
ndio
isiwazukie nuru ya Injili,
Mungu wa dunia hii amewapofusha nini? Fikra zao, isiwazukie nuru ya injili hii.
nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
We anashoma uko cha kushoma shoma uendelea usishome na unga mwenga ndio nikoroga.
Kwa maana
Soma.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo,
ndio isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo Yesu
ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo Kristo ana mfano wa Mungu, Kristo ana sura ya Mungu. Kwa hivyo Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anaambia nani? Mwanawe. Alikuwa anaambia mwanawe, kwa sababu mwana ndiye anaye sura, aliye na sura ya Mungu na aliye na mfano wa Mungu, hakuna mwingine. Kwa hivyo andiko hiyo Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa akiambia nani? Mwanawe. Alikuwa akiambia mwanawe. Kwa hivyo katika maandiko hizo mbili ambazo tumezisoma zimethibitisha ya kwamba Mungu ana nini? Ya kwamba Yesu ana nini? Ana mfano wa Mungu na pia Yesu ana sura ya Mungu. Yesu ana sura ya Mungu. Kwa hivyo yule ambaye anaweka roho hapo, yule ambaye ameweka roho ama Mungu roho kama wanavyosema katika ile kitabu yao, watuambie ni wapi Yesu, ni wapi Mungu roho ama roho ana sura ya Mungu ama ana mfano wa nani? Wa Mungu. Ndio wamweke hapo. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaambia mwanawe, Mungu alikuwa anaambia mwanawe wakati wa uumbaji. Mungu alikuwa na mwanawe, alikuwa na mwanawe, hakuwa na Mungu mwingine ambaye ni Mungu roho leo anaitwa hivyo. Kwa hivyo katika, hebu nisaidie ile quotation. Kuna quotation ambayo inathibitisha hapo Mungu alikuwa anaambia mwanawe, na Ellen G. White alikuwa anafundisha hivyo katika Ellen G. White ukurasa wa 142 nafikiri paragraph 1. Mungu alikuwa anaambia mwanawe. Alafu mwingine anitafutie kitabu cha anitafutie Timotheo wa kwanza 5:21, 5:21,
Timotheo wa kwanza
5:21. Hebu soma.
5:21.
Shetani mara moja alikuwa malaika
Sikiliza, shetani mara moja alikuwa akiambia malaika,
aliyeheshimiwa mbinguni karibu na Kristo.
ndio, ndio,
Uso wake kama wale malaika wengine ulikuwa
ndio. Ukumbuke shetani alikuwa ni malaika, si alikuwa ni malaika, alikuwa anaitwa Lucifer. Ndio, endelea.
mpole na wenye kuonyesha furaha.
Ndio,
Paji la uso wake lilikuwa juu na pana, likionyesha akili kubwa.
ndio,
Umbo lake lilikuwa kamilifu, kuzaa kwake adhimu na fahari.
ndio.
Lakini Mungu
Unaona, hapa ndipo kwenye pointi yangu. Ellen G. White Hiyo ni kitabu yake, si yangu. Aya, soma.
Lakini Mungu
Lakini Mungu
alipomwambia mwana wake,
alipomwambia mwana wake,
na tufanye mtu kwa mfano wetu,
na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Shetani alimwonea Yesu wivu.
unaona, shetani alimwonea Yesu nini?
Wivu.
Wivu. Kwa hivyo katika Biblia inaposema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa ni Mungu anaambia nani? Mwanawe. Alikuwa anaambia mwanawe. Na katika vitabu ama katika unaposoma vitabu vya Ellen G. White bado inathibitisha ya kwamba Mungu alikuwa akiambia nani? Alikuwa akiambia mwanawe katika hiyo ambayo quotation ambayo tumeisoma. Na hao ndio walikuwa, kwa sababu katika ranki ya Mungu kulikuwa anaanza Mungu, alafu anakuja nani? Anakuja Yesu, na baadaye alikuwa ni malaika ama Lucifer. Hebu nisaidie hiyo andiko ambayo nimekupea.
Timotheo wa kwanza 5:21 inasema, na kuagiza mbele za Mungu
5:21 inasemaje? Unaona, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule,
Unaona, mbele za Mungu na mbele za nani? Kristo Yesu, na mbele za nani?
malaika wateule.
Na mbele za malaika. Sasa hapo Mungu roho yako wapi? Hakuna. Kwa hivyo kuna Mungu, kuna Kristo na kuna nini? Kuna malaika. Hiyo ndio iko.
Nisaidie na ile quote. Hiyo Ellen G. White.
Andika 142.
Page
Where?
Si usome ulole utsini ni kitabu chano.
Ni 145.
Ha?
145.
Yo yanza naleta yani.
A, A, E, E, A, E, W.
EG.
Early Writings.
Early writing.
Alafu 145 paragraph 1.
Kolo nasema ya no kolo nasema ya.
Paragraph 1.
Paragraph.
1.
140, 145 paragraph 1.
145.
Kolo nasema kwa Kiswahili la utsini. Ndiko.
Yarema E C L N G E E W.
Ha? Ndo ni yo early writings.
EW Early Writings.
All right.
Kitabu cha Ellen White kinaitwa Early Writings.
Noka umunya zozwera kare zi kite isho ino kare i
Roho na nabii, roho ya nabii.
Nyingine kitabu cha chochote.
Ellen G.
Ellen G. White, Early Writings, page 145 paragraph 1.
White, Early Writings, page 145, paragraph 1.
Ni Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 5:21, hiyo ndio tumesoma. Na kuagiza mbele za Mungu, mbele za Yesu Kristo na mbele za malaika. Kwa hivyo Mungu alikuwa akiambia mwanao na tumfanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yesu Kristo ndiye mwenye mfano wa Mungu na pia ndiye aliye na nini? Na sura ya Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani? Kuna mwanao ambao walihusika katika uumbaji. Katika uumbaji. Ndio naona Biblia inafundisha Mungu aliumba kupitia nani? Kupitia mwanao. Mungu aliumba kupitia mwanao. Mungu hajaumba kupitia mwanawe na roho. Mungu aliumba kupitia mwanawe, na hivyo Biblia inavyofundisha ama inavyofundisha. Hebu nisaidie kitabu, ni kitabu gani?
Kuna mbazi, kuna mbazi.
Haya, ni sawa. Twende. Nimekumbuka Zakaria 6:13. Zakaria 6:13. Nimekumbuka.
Zakaria 6
6:13. Hapo walikuwa ni wawili, baba na mwana. Hakuna watatu hapo.
Naam, yeye mwana.
Baba na mwana. Hebu soma Zakaria 6:13.
Inasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana,
Ndio. Naam. Yeye atalijenga hekalu la Bwana,
naye atauchukua huo utukufu,
atauchukua huo utukufu.
ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili.
Ndio. Huyo ni Yesu. Ndio. Shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili, baba na mwana, hakuna watatu hapo. Kwa hiyo watakuwa wawili katika shauri la amani, litakuwa kati ya hao wawili, Baba na Mwana. Sasa watoto wako wapi?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo katika hiyo aya 1:26 hapo hakuna Trinity hapo. Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na alikuwa ni Baba na Mwana. Kwa hivyo Baba alikuwa akiambia mwanawe, alikuwa akiambia mwanawe. Hapo hakuna Trinity katika hiyo aya. Kuna swali katika hiyo aya? Kuna swali? Kama hakuna tuendelee. Kuna andiko ingine, kuna andiko ingine ambayo inatumiwa vibaya, inatumiwa vibaya.
Kabla uenderere, unamanya kuria hu roswali kurofurokala kuri wa mazi warishoma yo vasi, lakini akiamba haho anamba Mungu akasema, anamba fikara yo ino yo tafsiri ya kwanza, yo tafsiri yani anamba yo amba kizungu namba "and God said", fikara "God said", fikara anamba yo tafsiri the Greek, ni Greek kama ni Hebrew, the Hebrew word ambayo ilikuwa tafsiri God, anasema ilikuwa ni Elohim.
Mpe mic, mpe mic. And God
Elohim ambayo inamaanisha ni plural, unaona. Fikara akihumira okigezo kicho ndo akijenga hoja kwa kweo fikara sima kwa.
Kara bado pia kaingirira na vivi akamira hiyo ino plural. Aya 27 inambaje hapo?
Mwanzo 27.
27.
27 inasema
Mungu akaumba mtu kwa mfano.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aliumba nani? Na mwanamke Aliwaumba. Si unaona? Kwa hivyo hata hiyo 27 bado najibu tu.
Ah, sawa.
Hiyo 27 tu bado. Kwa hiyo kakuna virari vyanda ziera na andiko. Hakuna. Kwa hivyo hiyo andiko ambayo wanaitumia ni wengi wanaitumia vibaya, lakini ni uwe macho na uwe makini. Alafu pia maandiko usisahau. Wewe unajua kujitetea katika maandiko. Haya, tuende katika andiko lingine ambao wanaitumia vibaya katika Yohana, katika kitabu cha Yohana, Yohana 1:1. Si ile andiko wanalitumia Mwanzo Yohana 1:1, soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Achia pale. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tusuna dimo kambaje. Neno si ni Yesu? Alikuwa kwa na alikuwa si ndi Mungu?
Alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu, Lakini kuna Mungu.
Alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu na ni Yesu, si ndio hivyo?
Alikuwa kwa Mungu halafu akawa Mungu ama alikuwa?
Sasa hoja iko hivi, neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu.
Kwa hivyo hapo kuna Mungu wangapi?
Neno alikuwa kwa Mungu.
Kuna Mungu mmoja.
Neno alikuwa kwa Mungu. Halafu huyo Mungu akakuwa Mungu tayari ama alikuwa naye ako kwa neno?
Aya, andiko imesema hapo mwanzo kulikuwako neno, si ndio hivyo?
Kulikuwa
Neno
akawa Mungu. Akakuwako kwa Mungu.
Alikuwako kwa Mungu.
Enda kipengele baada ya kipengele. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, si ndio hivyo? Na neno ni nani? Si ni Yesu?
Ni Yesu.
Kwa hivyo huyu Yesu alikuwako kwa nani? Kwa Mungu, na alikuwa nani? Mungu, si ndio hivyo? Kwa hivyo alikuwa kwa Mungu na bado alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
Alafu tunasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo maswali zinakuja. Mungu hapa, kuna Mungu na bado kuna Mungu ambaye alikuwa kwa Mungu, si ndio hivyo? Si ni andiko inasema hivyo? Mungu alikuwa kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na alikuwa ni Mungu.
Na tunaona Biblia inafundisha Mungu ni ngapi? Alafu kuna Mungu alikuwa kwa Inakuwaje?
Mungu.
Unadima kambaje mtumishi?
Ni neno anakuwa kwa Mungu.